Hakuna kitu kinachoweza kubadilisha kadari isipokuwa ni dua. Watu wasidharau dua. Yawezekana wewe upo katika makadiri ya Mwenyezi Mungu ya kuwa masikini, kila unachofanya hakiwi. Ukifungua duka inafilisika, ukisema upate bodaboda mara umeibiwa, ukinusurika kuibiwa umepata ajali, mara ukifanya hivi wateja upati, mnakaa kijiweni watu 10, wenzako wanapiga tripu 20, wewe kutokea asubuhi unapata tripu 2, inakufanya wewe unapata hela ya kula tu. Yani wewe kila unachofanya, ukipata bodaboda unakosa, ukisema ngoja mama ntilie watu hawanunui, ukisema ngoja niuze karanga basi unaweza ukapita kapu limetoboka limemwagika barabarani. Yani wewe kila unachofanya, ukipata mchumba mara kaondoka. Leo kuna wanawake hapa tunao mabinti wazuri sana, wazuri mpaka unajiuliza, na mashallah ha? Katika watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa na miili mizuri TABORA kuna watoto wa kike mashallah, wanasema wafurushi marufua, yani mtu anakanyaga kushoto kuna tikisika kulia. Kuna mabinti wazuri, lakini unalikuta binti zuri miaka 25 na kwenda miaka 30 ana barua za wachumba karibia 10, utasema kula posta. Katika hao 10 hajarudi hata mmoja, akitajiwa mahari arudi, mwingine kashatoa mpaka mahari na pangwa tarehe, mume haji. Yani unamuonaona tu. Inawezekana upo katika makadiri hayo. Kitakachokufanya uondoke katika mazingira hayo hakuna kitu kingine isipokuwa ni dua, kumuomba Mwenyezi Mungu. Ndiye anayeweza kubadilisha makadiri ya umasikini wako, ya maradhi yako, ya kutokuolewa kwako, ni kumuomba sana Mwenyezi Mungu. Lakini katika kumuomba Mwenyezi Mungu uwe na imani ya kile unachomuomba. Kuna watu hapa wamekuja washangaika kwa waganga, washangaika kwa wachawi. Kuna watu hapa ukija ukiwaambia dawa tu, yani ukimtajia dawa mgonjwa anajua hey, ule mkaratusi si unaona ukiaga nani vile. Ukimwambia sijui ubanda unataka ubani mushtaq, mpaka unashangaa huyu alikuja kumuuguza mganga mwenzangu, kashapita kwenye vilinge vya kila namna, hajui, hakuna asichokijua katika uganga, kila kitu anajua. Sasa kashangaika, kafeli kote. Ndio nasikia anasema nishashindwa, ngoja kwanza nikajaribu kumuomba Mungu. Yani kumbe anakuja hapa kujaribu baada ya kushindwa. Hutofanikiwa. Ukisema unakuja kujaribu hutofanikiwa. Sema nakuja kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniondolee haya niliyokuwa nayo, kwa sababu miongoni katika vitu vya kukubalika dua kwanza ni kuwa na imani ya kile unachokwenda kumuomba. Kwanza mtegemee Allah. Tatizo binadamu huwa anayapima matatizo yake, anayaona matatizo aliyokuwa nayo ni makubwa kuliko uwezo wa Mwenyezi Mungu. Umefeli. Umefeli. Amini kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko matatizo uliyokuwa nayo. Na ukiambiwa tia nia, tia nia ya ukweli ukweli. Mtu mwingine anabaki anatia nia, ya Rabbi nijalie nipate fuso. Alafu ana fuso. Basi ya Rabbi nijalie nipate pikipiki. Pikipiki? Diwani wenyewe hana. Basi ya Rabbi nijalie mikokoteni ya maji. Huyu ndo anaona Mungu anaweza. Na Mungu atakupa iko iko. Yaani anajipima shida alizokuwa nazo na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anahisi kwamba kile atakachomwomba Mungu kitakuwa ni kikubwa zaidi kuliko uwezo wake. Sasa hii ni imani ya kishirikina. Namalizia. Yuko bwana mmoja alikuwa maskini tu. Sasa siku moja katika pita pita yake, ana kama siku tatu huyu bwana alikuwa hajala. Sasa kati anapita hivi juani, njaa inamuuma siku ya tatu, kashamuomba sana Mwenyezi Mungu. Basi alipokuwa anakwenda hivi wakati wa mchana wa jua kali, kamuomba sana Mungu, hakufanikiwa. Akaenda kujigonga kidole gumba kwenye jiwe. Kile kidole gumba kikapasuka, damu ikawa inatoka namna hii, inaruka. Yule bwana akawa anaitizama ile damu inavyotoka, alafu anaangalia mbinguni namna hii, kama anamwangalia Mungu, angalia. Akawa anatizama, alafu anaangalia mbinguni. Alichoamua kumwambia Mungu, anamwambia hapa, lakini hapa. Yeye anaambia Mungu, kwenye kunipa kula siku ya tatu leo hajanipa, lakini kwenye kuniumiza haraka haraka. Yaani yeye ndo wasiwasi wake na mashakiri yake yako namna hiyo. Hasa tusiwe namna hiyo. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa imani na uthabiti, kwa kujua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa na kila mmoja katika sisi atampa kile ambacho anachokusudia. Wale wasiokuwa na wake, Mwenyezi Mungu awape wake wa kheri. Wasiokuwa na waume, Mwenyezi Mungu awape waume wa kheri. Waliotulia katika ndoa zao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatulize. Wasiokuwa na waume awape waume wa kheri, na waliokuwa na waume Mwenyezi Mungu awatulize waume zao, kwa sababu miongoni katika mitihani hii, nazungumza nje ya point kabisa, Katika miongoni mwa mitihani mikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu mume. Unaweza ukasema tu ya Rabbi nipe mume. Usiweke mume tu, mwambie ya Rabbi nipe mume wa kheri. Unaweza kumpata mume Mungu akakupa, lakini ikawa gumegume. Anaweza Mwenyezi Mungu akakupa mume, lakini mume huyo mwenye gubu. Gubu tunajua? Wangapi watu wa Tabora wanajua habari ya gubu? Aha, gubu ni hivi, yani mume anakuwa na maneno ambayo hayaishi. Yani akiongea jambo lake ile anaweza kuongea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jambo hilo hilo, pengine umempelekea chakula ukasahau kijiko tu. Ina maana wewe hujaona kijiko? Mimi unaniletea chakula bila kijiko. Wewe unafikiri mchuzi nitauchotaje bila kijiko? Wakati unatoka kwenu huko ndani kuja kwenu kukuta vijiko. Au hujafundishwa wewe nyumbani kwenu kutumia vijiko? Vijiko. Yaani linaongea neno hilo hilo tu mpaka unakuja ambia mume wangu basi nisamee, yamekwisha, nimekosa. Unaona ili mwanamume labda pengine baada ya kuomba msamaha yamekwisha. Sasa binadamu saa 8 za usiku anaweza akaenda kujisaidia, anarudi tena usiku saa 8 au saa 9 amsha. Wewe mama Abdallah, be mume wangu. Hivi ile kijiko mchana ilikuwa kusudi au bahati mbaya? Saa 8 za usiku kweli? Mwambie Mwenyezi Mungu akupe mume aliyekuwa wa kheri na akupe mke aliyekuwa wa kheri. Mwenyezi Mungu athubutishe katika nafsi zetu, tuyatafakari na hatimaye kuweza kuyafanyia kazi. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeangalia saa 11 kamili.
Inshallah baada ya Sheikh Ali Muhammad Shatiri, Mwenyezi Mungu ambarikie. Naombeni kina mama wote ambao mmeketi kule mje huku. Afu kina baba ambao mmekaa kule nyuma, kina mama tokeni kule. Sogeni huku. Tunataka tuje tuingie kwenye dua. Kina baba ambao mmeketi pale, nafikiri mkono wangu mnauona. Niombe vijana huku pia viti vipunguzwe viende kwa kina mama. Sheikh Ali simamia, chukua timu huko. Kwa kina mama kule viti viongezwe kule nyuma. Kina baba wengine wanasema wao watasimama. Aya, niombe pia kina mama ambao mmekaa huku nyuma kwa kina baba, naombeni mtoke kule mje huko kina mama wenzenu. Lakini pia kina baba ambao mpo kule sogeeni huku. Naam, vipunguzwe katika utaratibu mzuri. Kina mama ambao ndio mnafika, pana viti kule vinaongezwa ili mketi kule kwenye viti vile. Kwa wakati huu tutamleta Ustadhi Shafi Shomari Pango, na mnaona ratiba ilivyo leo. Kabla ya Sheikh Abu Jadawi pamoja na ex-pastor